إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، enyi ndugu wenye kuhami Uislamu na enyi walinzi wa itikadi hiyo, tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwemo katika hao ambao wanailinda itikadi ya Kiislamu. Usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi, na kuhusieni kama vile ambavyo ninastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Waalamu, najueni ya kwamba anna lilmuttaqina, ya kwamba kuna kwa wale wachaji wenye kuheshimu sheria za Mola wao fauzun, kuna kufaulu kuliko kuwa kukubwa mno. Na kwa wale ambao hawaheshimu sheria za Mola wao, basi kwa hakika kuna kufeli kuliko kuwa kukubwa mno. Attaqwa rasul amri kulli, uchaji ndo kichwa cha mambo yote. Haiwezi kabisa dunia ikafanikiwa iwapo watajiepusha na jambo la kuheshimu sheria za Mola wao, hawafaulu kabisa. Mipango yote ambayo wataipanga wao watakuta hawaendi, kwa sababu wanakwenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu. Ameyatamka hayo Mwenyezi Mungu mwenyewe, law istaqamu ala tariqati, lau kama viumbe watasimama kwenye njia iliyokuwa sawa, la asqainahum ma'an ghadaqa, basi tutawanyeshelezea maji yenye kuja kwa taratibu, yani kheri zitakuwa nyingi mno. Leo hii kila mmoja analalamika joto, mpaka watu wanatoka kwenda katika sehemu maalum kwa ajili ya kuomba maji, mvua, na sala maalum inasaliwa kwa ajili ya kutakiwa Mwenyezi Mungu anusuru tena viumbe. Hali imekuwa ni taabani sana.
Basi Mwenyezi Mungu anasema lau kama viumbe watasimama kwenye sheria hasa, basi Mwenyezi Mungu lasaqa minhum ma'an ghadaqa, basi Mwenyezi Mungu atanyeshelezea maji ambayo yanakuja kwa wingi sana, ambayo litaleta baraka ndani yake. Lakini waman yurid, na yoyote ambaye ataonyesha dharau katika maneno ya Mwenyezi Mungu, waman yurid an dhikri rabbih, yoyote atakayeonyesha dharau, kuyadharau maneno ya Mola wake, yasluku adhaban saada, kila siku zitakazoingia duniani Mwenyezi Mungu atakuwa anampeleka kwenye adhabu zenye kupanda juu, hazichuki chini isipokuwa zinapanda juu. Basi uchaji ndo kitu pekee ambacho kitaweza kuwavusha viumbe na janga kubwa la hatari na mabalaa mbalimbali. Uchaji ndio ambao utakaowavusha kuanzia duniani na hata mbele ya Mola wao. Basi Mwenyezi Mungu anasema thumma nunaji alladhina taqaw, ikisha pale kwenye sirati tutawaokoa wale wachaji. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, kwenye jahannamuni Mwenyezi Mungu anasema tutawaacha madhalim wakipiga magoti na kutumbukia kwenye moto wa jahannam. Wachaji wao tutawavusha. Basi tukiwa tunaendelea na mlolongo wa darasa zetu za Qur'ani tafsiri, bado tumo katika sura Al-A'la, na leo tuingia katika aya nambari 14. Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha man tazakka. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qad aflaha man tazakka, Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika amefaulu man tazakka, yule ambaye ameitakasa nafsi yake na ushirikina, ameitakasa nafsi yake na mambo ya kumkera Mola wake, hataki ugomvi, ameitakasa nafsi yake na maasi. Leo hii duniani ushirikina umekuwa ni kama maji ya kunywa. Basi Mwenyezi Mungu anasema qad aflaha, kwa hakika amefaulu mno, fauzan adhima, kufaulu kuliko kuwa kukubwa mno. Man tazakka, yule ambaye ameitakasa nafsi yake, hataki ugomvi na Mola wake. Wa dhakara sma rabbihi, halafu akalitaja jina la Mola wake, fasalla, na akaswali. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, lakini nyinyi viumbe munatanguliza zaidi maisha haya ya kidunia kuliko akhira, kuliko mtu kutanguliza maisha yake ya baadaye. Anatanguliza maisha haya ya kidunia na kujiimarisha zaidi kuliko hata kutanguliza maisha ya akhira na kuweza kuyaimarisha zaidi hayo maisha ya akhira. Wal akhiratu, lakini akhira khairun, maisha yajayo baadaye, baada ya kumalizika dunia hii, Mwenyezi Mungu kuweka dunia nyingine, anasema maisha yake ni bora, wa abqa, halafu maisha yake ni yenye kubakia, hayaondoki kabisa. Inna hadha, hakika habari hizi zinazozungumzwa hapa, la fi suhufi alula, ziko katika tangu vitabu vya zamani vilivyopita, zimezungumzwa habari hizi kukumbusha wenzetu waliopita. Suhufi Ibrahima wa Musa, na vitabu wenyewe ni suhufi Ibrahima wa Musa. Almaana alijmali, Mwenyezi Mungu anakusudia nini kuzungumza aya mbili tatu hizi katika sura Al-A'la? Yadhkuru taala, anataja Mwenyezi Mungu mtukufu anna alfauza, ya kwamba kufaulu, liman tatahara minashirki, kwa yule kutapatikana kwa yule ambaye amejisafisha yeye na ushirikina, kuanzia riaa, Kuanzia kujionyesha, kuanzia hata kuweka masanamu kwenye nyumba yake, kuweka mahirinzi kwenye nyumba yake, kuweka tarasimu kwenye maduka yake. Tatahara mina shirki, Mwenyezi Mungu ametangaza kwamba mtu huyu atakuwa yeye ni mwenye kufaulu kuanzia duniani na hata atakapochukuliwa na Mola wake. Mwenyezi Mungu ametangaza wazi kwamba mtu huyu anayo alama ya kufaulu kwa sababu amejiepusha na ushirikina. Na kwa sababu washirikina wengi wanakuwa zayyana Allahu lahum qatla auladihim, Mwenyezi Mungu amewapambia kuua watoto wao. Amedaiwa uchawini huko, basi mwaka huu tunahitaji mwanao, anakubali kumtoa mtu kabisa. Wakadhalika zuyina likathirin min almushrikina, kwa namna hiyo Mwenyezi Mungu anasema wamepambiwa wengi katika washirikina, qatl auladihim, kuwaua watoto wao, safahan bighairi ilmin, kwa upuuzi na upumbavu, kwa sababu hawajui. Basi mwenye amepata kufaulu yule ambaye amejitakasa na mambo hayo hanayo, kwa sababu muda ukifika hatodaiwa kambini kwao kwamba mwaka huu tunahitaji mwanao, mwaka huu tunakuhitaji wewe. Hapana kabisa, ataokoka na hayo na ataokoka na ghadhabu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapokuwa mshirikina, bila shaka mashetani ambao utawakabidhi wa kutawale wao, bila shaka watakuwa na kutesa kila mwaka umwagie damu. Ni mateso makubwa, na wakati mwingine wanakudai ng'ombe kabisa, hapatikani kabisa nchini. Utaranda duniani, huna la kulifanya isipokuwa uangamize nafsi ya kiumbe binadamu. Wanataka damu eti, na umewekeana nao ahadi. Wannahu kana rijalun min al-insi, na huko nyuma kwa hakika kulikuwa kuna miongoni mwa watu katika binadamu, yaudhuna birijalin min aljinni, wanajilinda na kutaka ulinzi kwa vijana wa kijini. Fazaduhum rahaqa, wakawazidishia woga zaidi, wakatishika zaidi, kila anapoenda mtu anashtuka. Basi kwa hakika kufaulu kunapatikana kwa yule ambaye tatahara, amejisafisha yeye minashiriki, kutokana na ushirikina, wadhunubi, na madhambi mbalimbali. Wa adama dhikra lirabbihi, na akadumisha huyu ambaye amefaulu, akadumisha utajo wa kumtaja Mola wake sabahan wa masaa, asubuhi na jioni. Anapoamka lazima mkumbuke Mola wake kwanza, hendi katika safari zake mpaka amtaje Mola wake kwanza. Hatoki nyumbani ovyo, anatoka kwa adhkari maalum alofundishwa na Mola wake, alofundishwa na mtume wake. Haingii nyumbani alikotoka safari zake, haingii ndani, isipokuwa anaingia kwa adhkari maalum. Anatembea njiani, basi yeye anamtaja Mola wake. Anaingia sokoni, haingii ovyo, anamkumbuka na kumtaja Mola wake mule. Walihadha, na kwa ajili hii ndo nabii wa Mwenyezi Mungu Musa alimwambia Mola wake, ya Rabbi, nakuomba allimni shay'an, nifundishe mimi jambo, adhkuruka, niwe nakutaja kwa jambo hilo, wa ad'uka bihi, na kwa jambo hilo hilo moja iwe mimi nakuomba nakukumbuka, na pia vile vile nakuomba. Mwenyezi Mungu akamwambia nabii wake Musa, ya Musa, Musa, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Sema maneno hayo, sema, pasuka waziwazi kwamba hakuna afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye anastahili ibada ya kweli. Nabii Musa akasema, o Mola wangu, mimi nilifikiri kwamba labda kutakuwa na jambo maalum la kupewa mimi kama mimi, kumbe jambo hili kullu ibadika, waja wako wote, yaquluna hadha, wanalitamka tamko hili, mimi naomba unipe jengine. Akamwambia Musa, lau anna samawati sab'i, lau kamba mbingu saba zote, Wama fihinna, na vile vilivyomo ndani ya hizo mbingu saba, wal ardina sab'i, na ardhi saba zote, waman fihinna, na wale ambao wanaishi kwenye ardhi saba hizo, maji, binadamu, majini, samaki, vyote kwa hakika, fi kifatin, lau kama vitawekwa kwenye mezani. Wala ilaha illa Allah, na hii tamko ya la ilaha illa Allah iwekwa katika upande mwingine wa mezani, malat bihinna la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah itakuwa ni nzito zaidi kuliko mbingu saba na vilivyomo na ardhi saba na vilivyomo. Unasemaje? Kalima hii achana nayo. Man qalaha, yoyote atakaitamka tamko hili, basi usima damuhu, damu yake inalindwa, haimwagi. Hata kama atakuwaje, atakuwa munafiki, atafanyaje, lakini kwa kuwa yeye ametamka la ilaha illa Allah, mmemsikia, basi damu yake imekuwa ni haramu kabisa kumwagwa, imelindika kwa sababu ya tamko hili. Tamko hili limenzua ugovi baina ya Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Kwa hivyo, wa adama dhikra li rabbih, akadumisha ukumbusho kumtaja Mola wake, wadawama ala adai salawati almaktuba, na akadumisha binadamu huyo huyo alofaulu, akadumisha swala za faradhi, ibtighaa ridwanillahi taala, malengo yake ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wamtithala, na kwa ajili ya kutekeleza liamrihi, kutekeleza amri za Mola wake, wahafadha alaiha, na akazihifadhi sala hizo, fi awqatiha, tena katika wakati wake kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ayul a'mali ahabbu ila Allahi, ni matendo gani ambayo yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi? Qala as-salatu ala waqtiha, akasema swala inayosaliwa wakati wake. Ama hapo kwa hakika binadamu unakuwa unapendeza sana mbele ya Mola wako unapohifadhi swala ndani ya wakati wake, unakuwa unasogea kwa Mwenyezi Mungu zaidi, na Mwenyezi Mungu anakuwa anakupenda zaidi. Thumma dhakara subhanahu, ikisha Mwenyezi Mungu akataja alotukuka, anna min tabi'i nufusi, ya kwamba tabia za binadamu zilivyopambwa, takdim alajil, kutanguliza mambo ya haraka zaidi. Wa khuliqa linsanu ajula, binadamu ameumbwa kwa papara, ana haraka sana binadamu. Wayad'u linsanu, na inafika wakati mwanadamu anaomba bisharri duaahu, maombi ya shari zaidi, min alkhairi, kuliko hata ya khairi. Wa kana linsanu ajula, na binadamu amekuwa ni mwenye papara. Khuliqa linsanu haluan, binadamu ameumbwa kwa haraka, kwa papara, mambo yake anataka hapo hapo. Kwa hivyo nafsi zimepambiwa takdima alajil, kutanguliza vitu vya haraka haraka, ala alajili, kuliko hata vitu ambavyo vinacheleweshwa. Binadamu anapoomba anataka ajibiwa hapo kwa hapo, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, huenda wakati mwingine mkalipenda jambo binadamu hali ya kuwa ni shari kwenu, na ndio maana Mwenyezi Mungu ana cancel, anachelewesha. Wa asa an takrahu shay'an, na huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairun lakum, na jambo hilo kumbe lina khairi na nyinyi. Wallahu ya'lamu, anafunga kabisa Mwenyezi Mungu kwa kusema, na Mwenyezi Mungu anajua, wa antum la ta'lamun, na nyinyi viumbe hamjui jambo. Kwa hivyo nafsi zimepambiwa takdim alajil, kutanguliza mambo ya haraka, ala alajil, kuliko yanayochelewa, maa ma fil ajil, pamoja na kwamba yale ambayo yanachelewa, min alkhairi, yamo ndani yake mna khairi, walfalahi, na kuweza kufaulu, walmuradu bilajil, na makusudio hapa ya kilichotajwa kuzungumziwa kwamba binadamu amepambiwa mambo ya haraka, ad-dunya, ni kupenda dunia, wa bilajil, Na mtunzi wa kitabu mwenye kutafsiri Qur'ani aliposema al-ajil, maana yake ni kwamba al-akhira, kutanguliza kuchelewesha mambo ya akhira. Wa itharu dunya ala al-akhirati, na kufagilia zaidi mambo ya dunia kuliko akhira, akaiachilia mbali mtu. Khataun wadihun, hilo ni kosa lilokuwa wazi kabisa, kwa sababu hapa sio pahala sisi petu pakuweza kuringa, sio pahala pakuweza mtu kujiimarisha akaona kwamba ndo yashafika. Ad-dunya darun, dunia hii kwa hakika ni nyumba. Man la dara lahu, kwa yule ambaye hana nyumba huko akhira. Wa dhakara ba'da dhalika, na akataja baada ya hapo anna falaha almutazakki, kwamba kule kufaulu kwa mtu mwenye kujitakasa na ushirikina, kufaulu kwa mtu mwenye kujitakasa na madhambi, walmusalli, na mwenye kusali, wa ithari alkhalqi, na kutanguliza viumbe zaidi, dunyahum, dunia yao, ala akhiratihim, kuliko akhira yao. Ma anna al-akhirata khairun lahum wa abqa, pamoja na kwamba akhira ni bora zaidi kwao na yenye kubakia. Amesema kwamba sababu ya kutajwa hizo hivyo, kullu dhalika madhkurun, hayo yote kwa hakika ni yenye kutajwa fi kutubil anbiyai almutaqaddimin, kwenye vitabu vilivyotangulia mwanzo vya mitume. Wahiya almuayyana, na vitabu vyenyewe vimebainishwa biqaulihi ta'ala, kwa pale aliposema Mwenyezi Mungu mtukufu, vitabu vyenyewe suhufi Ibrahima, ni sahifa za nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim na sahifa za nabii wa Mwenyezi Mungu Musa. Wa quddima at-tazakki, na imetangulizwa at-tazakki ala dhikri llahi, kuliko utajo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliposema qad aflaha man tazakka, imetangulizwa tazakki kwanza, halafu baadaye kukaja adhikru smillahi, kulitaja jina la Mwenyezi Mungu. Wassalatu, imetangulizwa sala vile vile, liannahu, kwa sababu mambo yalivyo, aslul amali bidhalika kullihi, ndiyo msingi wa matendo ya mambo hayo yote. Ajisafishe mtu kwanza na ushirikina, halafu ende kwenye ibada za kumwabudu Mola wake. Ndio maana ikatangulizwa qad aflaha man tazakka. Fa innahu, kwa sababu mambo yalivyo, huwa binadamu, idha tataharat nafsu, nafsi inapojisafisha na ushirikina, nafsi inapojisafisha na mambo ya kumzushia Mwenyezi Mungu katika ibada, nafsi inapojisafisha na madhambi, ashraqat fiha anwarul hidayati, huchomoza kwenye nafsi hiyo nuru za uongofu, min aliqbali alaiha, zinamwelekeza nuru hizo kuelekea kwenye ibada hizo za kumwabudu Mola wake. Wal muradu bil ithari, na alipozungumza mtunzi kwamba itharul khalqi dunyahum huwa arridha walitminani, ni kule kuridhika mtu na kutulia katika dunia hiyo, waliradi anil akhirati bilkulliya, na kudharau mtu akhira yote nzima kabisa, akawa hana haja nayo kwa sababu haimletei natija hapa duniani. Rawa al-Imamu Ahmad, amepokea maneno Imam Ahmad an Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa sahaba Abi Musa al-Ash'ari, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume kasema, man ahabba dunyahu, yoyote binadamu atakayependa dunia yake, adarra, lazima ataidhuru akhiratahu, ataidhuru akhira yake, ataona haina maana, hata umpelekee jambo gani kwake yeye halina maana, kwa sababu ametanguliza dunia zaidi. Waman ahabba akhiratahu, na yoyote atakayeonyesha mapenzi ya kuipenda akhira yake, huyo mtu kwa hakika adarra dunyahu, lazima aidhuru dunia yake. Kuna baadhi ya mambo lazima aache.
Na ndio maana ukaona watu ambao wanapenda akhira zaidi, wengi wao wanakuwa ni hahehohe, hawana nalo jambo, maskini kabisa kabisa, kwa sababu kuna mambo mengi wanayoacha kabisa kwa sababu ya kwenda kupunguza mzigo kabisa huko akhira. Kwa hivyo ukona kwamba wewe unapenda akhira, jijue kwamba unaingia kwenye gereza litakubana lazima. Utaidhuru dunia yako, utaidmaya mambo ya watu, watu wanatembea na mtukari, wewe huna. Kila siku una mkweche huo huo, hauna mapanga kabisa. Adarra duniyahu, huyu mtu kwa hakika anakuwa ameidhuru dunia yake, na asije akajifikiria kwamba yule mwenye kuendesha mutukari kwamba ndo amependwa zaidi na Mwenyezi Mungu mtukufu. Hapana, bal huyo amepewa balaa, amepewa mtihani. Huyu aloidhuru dunia yake kwa kutanguliza akhira yake ndo anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu mtukufu, na anajaribiwa, atasubiri na imani yake hiyo hiyo au ndo atakengeuka. Faathiru ma yabqi, basi tangulizeni na ziumizeni nafsi zenu, zipelekeni nafsi zenu zaidi kwa kile ambacho kinabakia, ala ma yafni, kuliko kile ambacho kinaondoka. Tangulizeni mambo yenu akhira, kwa sababu ni yenye kubakia, na wachilieni mbali kujiimarisha kwenye mambo ya kidunia. Lakini wapi na wapi, an-nafsu tajza'u, nafsi ya binadamu kama ilivyoumbwa bwana inapaparika, antakuna fakiratan, kwa kuogopa ufakiri. Dunia tunayoona inavyokwenda mambo yametaiti sana hivyo, basi binadamu apaparika, kesho nitakula nini? Tajzau antakuna fakiratan, miaka fulani nitakuwaje mimi, kila siku napambana na hali ngumu namna hii. Tajzau an takuna fakiratan, inapaparika nafsi kuogopa ufakiri. Walfaqru khairun min ghinan yutghiha, na ufakiri ni bora kuliko hata utajiri ambao unamuumbisha mtu, unampandisha kiburi. Wa ghina nufusi huwa alkafafu, na utajiri wa nafsi ni ile mtu kujitosheleza na nafsi yake. Wa hiya alqina'atu tahfadhha takun malikan, nawe ni qinaa, kutosheka mtu na hifadhi hiyo mja utakuwa mfalme. Walau lam takun laka illa rahata albadani, hata kama una jambo isipokuwa raha ya kiwiliwili. Wandhur liman malaka dunya biajmaiha, na mtupilie macho kumwangalia yule ambaye amemiliki dunia na kila kitu anacho yeye. Anapoondoka duniani, hal raha minha, je anaondoka na chengine? Bighairi alqutni walkafan, basi na pamba iliyochova dalia akafuma nayo, na haina hata staili ya mshono, sanda anakwenda nayo kaburini, hakuondoka na chengine isipokuwa na mambo hayo basi. Tayib, baada ya kumaliza sura hiyo tunaingia katika sura Al-Ghashiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah Ta'ala, hal ataka hadithu Al-Ghashiya. Kwa hakika hal hii istifham takriri ni alama ya kuuliza kwa maana qad. Kwa hakika ataka hadithu al-Ghashiya, kwa hakika Muhammad imekujia habari ya Ghashiya. Habari ya Ghashiya ni nini? Al-Ghashiya hiya al-qiyama, imekujia habari kuhusiana na jambo la kiyama, ishakufika. Wujuhun, elewa ya kwamba nyuso siku hiyo, wujuhun yawmaidin, Muhammadi na wafuasi wako napenda mtambue kwamba nyuso siku hiyo khashia, zitakuwa dhalili mno. Amilatun nasiba, ni zenye kufanya madhambi makubwa sana ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Nyuso hizo wenyewe tasla naran, zitaingia kwenye moto hamia, wenye kuwaka kwa nguvu sana, joto lake haliwezekani kabisa na binadamu. Tusqa min ainin, Pia nyuso hizo wahusika wake wataingizwa kwenye mto fulani, wanyweshwe humo ania, wanyweshwe mambo maji ambayo yenye kuunguza sana, yani kama usaha fulani hivi. Laisa lahum taamun, wao humo hawatakuwa na chakula illa min dari'in, labda kama usaha hivi. Tusqa min ainin aniya, humo watanyeshwa maji, watanyeshwa kwenye mto ambao harara, wenye kuunguza sana. Laisa lahum taamun illa min dari'in, hawatakuwa na chakula isipokuwa labda kama atapewa chakula usaha moto hivi, halafu ndani yake mna mwiba, mnywaji anapokunywa lazima utakuwa na mchoma choma kwenye roho yake, ina maana hautopita vizuri, na ukifika kwenye machango utakuwa unaunguza zaidi, ubongo unatokota juu. La yusminu, chakula ambacho hakiwezi kikausaidia mwili labda ukaburudika zaidi, mwili ukang'ara, kwa sababu mtu anapopata chakula kilichokuwa kizuri zaidi, hata mwili wake unabadilika, mwili wake unakuwa nyororo, na kama amefifia fifia, basi ghafla utamuona sasa anamweka mweka, anacho eti anakula atakacho eti mambo mazuri eti hana mawazo pengine labda kesho nitakula nini, hana pengine labda kesho itabidi hapa nazi hamna, kitoweo hamna, nichemshe niwapikie watoto uji, hamna kabisa kwake yeye. Mtu kama huyo kwa hakika chakula chake kinakuwa kinaburudisha katika mwili wake, utamwona nang'ara, hata kitumbo hicho utakiona kinaanza kusogea, na ukimwangalia kwenye kikosi chake nyuma huku, kikosi kitakuwa kinaanza kutunatuna sasa, kinaanza kufanya kama mifirimbo hivi nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwezo anao, anakula atakacho. Sasa huko akhira, watu ambao nyuso zao zitakuwa ni dhalili, walotanguliza maisha ya dunia zaidi, la yusminu, chakula ambacho watapewa huko motoni hakiwezi kikausaidia mwili ukanenepa, hakiwezi kikausaidia mwili ukawa smart zaidi, hakiwezi kikausaidia mwili kwamba ukawa vizuri zaidi. Wala yughni min ju'in, wala chakula wenyewe hakitoweza kuondoa njaa, kwamba labda itafika wakati atashiba iwe basi. Hapana, atakuwa na njaa na chakula wenyewe kitakuwa hakitambuliki kabisa. Wujuhun, lakini kuna nyuso nyingine yaumaidhin naima, kuna nyuso nyingine ambazo hazikutaka papara na Mola wao, basi zitakuwa siku hiyo ni zenye neema kubwa mno. Lisaiha radhiya, kwa ajili ya kwenda huko kwenye pepo zikiwa zimeridhika mno. Fi jannatin aliya, zikiwa zitaingia kwenye pepo yenye iliyokuwa juu. La tasma'u, humo hutosikia kwenye pepo hiyo. La tasma'u fiha, hutosikia kwenye pepo hiyo laghiya, maneno ya upuuzi, maneno ya batil. Fiha ainun jariya, ndani yake humo mna mito yenye kupita ya namna mbalimbali. Almaana alijmali, maana kiujumla wa aya hizi, yukhatibu Allahu rasulahu Muhammadan, Mwenyezi Mungu anamzungumza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, rehma za Allah zimwendee na amani pia. Qailan, hali ya kumwambia mtume huyo, qad ataka hadithu lghashiya, Muhammadi, kwa hakika imekufika wewe habari ya ghashia. Wa hiya alqiyamatu, Nayo ni kiyama, kisimamo ambacho watu watakwenda kusimama mbele ya Mola wao kupekuliwa vile ambavyo wamefanya wao. Sumiyat bidhalika, kiyama kimeitwa kwa jina hilo ghashia, liannaha, kwa sababu kitakapokuja kiyama hicho, taghashi kulla shay'in biahwaliha, kitafunika kila kitu kutokana na vitisho vyake. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema katika sura nyingine, yauma tarawunaha, siku mtakaokiona binadamu hicho kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ataachilia kila mwenye kunyonyesha kile ambacho anakinyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na atadondosha kila mwenye ujauzito ujauzito wake. Watara nnasa sukara, na utaona watu wamelewa. Wama hum bisukara, na wala hawajalewa, hawajakunywa ulevi. Walakin adhab Allahi shadid, kilichosababisha vile ni adhabu ya Mwenyezi Mungu kali, haiwezekaniki. Fi dhalika alyawm, kwenye siku hiyo, takunu ba'dhu alwujuhi, zitakuwa baadhi ya nyuso, dhalilatun dhalilatan, zitakuwa ni dhalili, lima atara ashabuha, kwa yale waliofikiwa na watu wenye nyuso hizo, min alkhizi walhawani, kutokana na udhalili na unyonge watakaouona siku hiyo. Leo hii watakuwa wanang'ara, wanaringa, lakini siku ya Kiyama kwa hakika watamtafuta angalau mwema wasaidie. Nyuso zitakuwa dhalili kabisa. Wa hiya wujuhul kuffari, nazo ni nyuso za makafiri. Amilatun fi dunya, ambazo zenye kufanya katika ulimwengu huu, bil maasi, kwa sababu ya maasi. Na ukafiri huu si kwamba ule ukafiri ambao mtu amezaliwa Johni nani Paulo, hapana. Hata na wewe ulozaliwa katika mifupa ya Kiislamu, iwapo utamshirikisha Mwenyezi Mungu mtukufu, iwapo utajenga itikadi ambazo sizo, unatoka katika daira alislamia kwenda katika daira alkufria, unatoka katika mzunguko wa Uislamu na kwenda katika upande mwingine wa kikafiri. Usije ukasema ni kina John tu au hapana. Vitendo vyako ndivyo vitakavyoonyesha kwamba wewe ni John, na vitendo vyako ndivyo vitakavyoonyesha kwamba wewe ni Ali, wewe ni Muhammadi. Wa hiya wujuhul kuffari, nazo ni nyuso za makafiri. Amilatun fi dunya, zenye kufanya katika ulimwengu huu, bil maasi, kufanya makero, kufanya maasi. Nasibatun fil akhirati bin nari, ni zenye kuingia huko akhira kwenye moto wa jahannam. Ashabu hadhihi alwujuhu, watu wenye nyuso kama hizi. Yastaluna binari harra, wataingia kwenye moto ambao unaunguza sana. Ashaddu ma takunu fil harara, joto lake ni joto la mwisho katika kuunguza. Wayashrabuna min ainin mutahaniya fil harara, na watakunywa kwenye mto ambao joto lake ni la mwisho kabisa katika kuwekwa kwenye moto huo. Kama kuna maji wao watakunywa, basi ilo joto la mwisho kabisa, hapa ndo mwisho katika kuchemshwa maji haya, basi wao ndo watakaopewa. Amma taamuhum, ama chakula chao, falaysa lahum fi jahannam, watakuwa hawana huko jahannamuni, ghaira shajari shauki, labda chakula watakachopewa huko ni miti ya miba. Min sharri taami, hicho ni chakula kibaya hivyo. Angalia unapopata bakti mbaya, umekula samaki halafu miba uje ukuchome hapa kwenye roho hapa, mambo yanakuwaje? Unafikiri binadamu anao ujanja tena hapo? Chakula hakiliki tena, Watu tabasam sasa hivi hawana. Sasa itafuto gari Mnazi Mmoja, fanya maskara, sio jambo la maskara. Mwiba tu mdogo tu umekuchoma, mdogo tu, lakini haustamiliki pale pale. Watu chakula wanakiacha, wanafanya mawazo mengine ya kukupeleka hospitali. Basi motoni watakuwa laisa lahum fi jahannam ghairu shajari ashauki, watakuwa hawana chakula isipokuwa ni chakula cha miti ya miba, anakula mtu tena iko moto hivyo. Waashbauhu wa min sharri taami, tena chakula kilichokuwa kibaya zaidi. Qad intafat minhu manfaa, kilichokataa kabisa kuleta manfaa kwenye mili. Fala huwa billadhi, chakula hicho si chenye kunufaisha kiwiliwili. Fala huwa billadhi yufidu aljisma, chakula hicho si chenye kukafaidisha kiwiliwili. Wala billadhi yadfa'u aljua, wala chakula wenyewe si chenye kuondoa njaa, labda ikafika pahala basi, hapana. Wa baada an dhakara subhanahu hala alkuffari, na baada ya kutaja Mwenyezi Mungu hali ya makafiri, wa hayatahum fil jahim, na kutaja Mwenyezi Mungu maisha yao huku jahannamuni. Dhakara almu'minina, aliwataja waumini, wa halahum fi naimi, na hali zao katika neema. Faqala, Mwenyezi Mungu akasema, innahum fi halati min an-naimi, wao watakuwa katika hali ya neema mbalimbali. Yabdu atharuha, itajitokeza alama zake, alaihim, kwao. Wadhalika yaumul qiyamati, na hiyo ndiyo siku ya Kiyama. Hina yadkhuluna aljannata, pale watakapoingia peponi, radina, wakiwa wenyewe wameridhika na Mwenyezi Mungu mwenyewe amewaridhia. Radina fiha, wakiwa wameridhika humo peponi. Fi halati radina fiha bin naimi, wakiwa wameridhika huko peponi kwa sababu ya kupata neema mbalimbali. Alladhi hasalu alayhi, neema ambazo wao wamezipata huko peponi. Thumma akhadha yufassilu, ikisha Mwenyezi Mungu akapambanua, akawa anapambanua fi alwani an-naimi, namna mbalimbali za neema. Fadhakara annahum, akataja kwamba wao waumini fi jannatin rafia, watakuwa kwenye pepo za juu, aliyatul qadri, zenye kiwango cha hali ya juu. La yasma'u fiha kalimata laghwin, hatosikia mtu maneno ovyo humo, wala batilin, wala hatosikia maneno ya batili yenye kukera. Bal fiha aluyunu aljariya, lakini ndani ya pepo hiyo mtakuwa na mito yenye kupita, almutadaffiqa, yenye kuchimbuka kwa hali ya haraka sana na hali ya juu, fi ghairi hududin, pasina mipaka maalum kwamba ikifikia hapa tena ndo basi. Mito inachimbuka kwa hali ya juu sana ya maziwa. Fiha sururun marfu'a, ndani yake mutakuwa na sururun, vitanda marfu'a, vikiwa vimewekwa juu kabisa, vimenyanyuliwa. Tayib, alaliya, vitanda ambavyo vimenyanyuliwa, kathiratul farshi, tena vile vyenye matandiko yaliyo mengi mno. Wa fiha awani sharbi, na ndani ya pepo hiyo kutakuwa kuna vyombo vya watu kunywa maji ndani yake. Muaddatun, vimeandaliwa maalum, Liman aradaha, kwa yule ambaye atataka kunywa kutumia vyombo hivyo, minasharibina, katika wale wanywaji. Wa fiha alwasaidu, na pia vile vile ndani ya pepo hiyo mtakuwa mna mito masfufatun, mito ambayo imepangwa, baadhuha ila baadhin, baadhi yake kwa baadhi ya mengine. Wa fiha albisatu, na pia vile vile ndani yake mtakuwa mna matandiko humo, alfakhira, matandiko ya fakhari ambayo hafananishwi na duniani, mabsutatan, yakiwa yametandikwa, wa mutafarriqa, na ametenganishwa sehemu mbalimbali, fil majalisi, katika zile sehemu za kukaa, likathratiha, kutokana na wingi wake, wa fauratiha, na kufura kwake kwa wingi. Faida ambazo zinapatikana katika aya mbili tatu hizi kwenye sura Al-Ghashiya. Shiddatu ahwali yaumil qiyama. Kwanza tunapata faida kwamba kutakuwa na ukubwa, ugumu wa vitisho vya siku ya Kiyama. Inqisamu nnas, kugawika kwa binadamu, ila qismaini, kugawika katika sehemu mbili, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Bayanu, pia kubainisha ma yuanihi ahlu shaqawa, yale ambayo wanapambana nayo au watapambana nayo watu waovu, min shiddati aladhabi wannikali, kutokana na ukubwa wa adhabu na mateso. Bayanu, pia vile vile mna bayana ya wazi ma aaddahu Allahu ta'ala, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoandaa liibadihi almu'minin, kwa waja wake walioamini, minan naimi, katika neema mbalimbali. Wa akwabun, na pia vile vile kwenye pepo hiyo mtakuwa na vyombo maudhua, vilivyowekwa special kwa ajili ya wanywaji. Wanamariku, na kwenye pepo hiyo vile vile mutakuwa na mito masfufa, iliyopangwa vizuri mno kwa ajili wakali yao. Sio ile mito ya kunywa, hapana, ni ile mito ambayo baada ya mtu kuweka godoro lake anaweka na mto. Na huko peponi vile vile kutakuwa na mito kwa ajili ya kulalia ambao waumini. Wazarabiyu, lakini pia vile vile kutakuwa na matandiko au mabusati mabthutha, yaliyotandikwa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kukaa waumini. Baada ya kuyazungumza Mwenyezi Mungu haya, akasema kuwaambia Waarabu, afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Kuzungumza hayo yote hivi hawaangalii binadamu wa Maarabu na asiokuwa Maarabu, haangalii kumwangalia ngamia, kaifa khuliqat, vile jinsi gani, jinsi ya vile ambavyo kaumbwa, halafu anaongozwa na mtoto mdogo kabisa kumdhalilisha kimo kile alichokuwa nacho. Binadamu haangalii kimo alichokuwa nacho ngamia, halafu anaongoza ni kitoto kidogo, haangalii kwamba hapa pana dalili za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa mno. Wa ila samai, na hivi haangalii kwenye mbingu, kaifa rufiat, namna zilivyonyanyuliwa pasina kuwekewa nguzo maalum ambazo zenye kukamata. Wa ila aljibali, na hawaangalii majabali, kaifa nusibat, jinsi ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameyaweka akaizuia ardhi isiweze kutetemeka, kila mmoja apate kwenda vizuri katika binadamu na wanyama. Wa ila al-ardhi, na hawaangalii kwenye ardhi, kaifa sutihat, jinsi ya vile ambavyo Mwenyezi Mungu aliitandika ardhi hiyo, wakawa wanakwenda vizuri kabisa pasina tabu. Fadhakir, Sasa Muhammad, kumbusha. Innama anta mudhakkiru, wewe si vinginevyo ni mkumbushaji tu. Haya tunayozungumza yakumbushe. Lasta alaihim bimusaitir, wewe sio mwenye kumlazimisha mtu kwamba lazima uje kwenye sheria, hapana kabisa. Illa man tawalla, labda aila atakayekengeuka kuyapa mgongo maneno ya Mwenyezi Mungu, wa kafar, na kakufuru, huyu hakika fayuadhibuhu Allahu, atakuja kumkamata Mwenyezi Mungu amtie mbaroni, atamuadhibu Mwenyezi Mungu Mola wake aladhab alakbara, adhabu iliyokuwa kubwa, haiwezekaniki, hairejesheki. Inna ilaina iyabahum, hakika binadamu kwetu sisi ndiyo marejeo yao. Penda usipende, lakini iko siku utarejea kwa Mwenyezi Mungu Mola wao. Thumma inna alaina hisabahum, ikisha sisi hao viumbe binadamu kwetu sisi, ikisha viumbe binadamu wao kwetu sisi ndiko kwenye hesabu yao. Insha Allahu taala tufikeni hapa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, tutakuja kuangalia darsa inayofuata wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.